Kivuli sehemu ya 7. Mimi naitwa Felix Mwenda, mtunzi anaitwa Hansi Marcelini, wote ni kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii inapatikana katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya 6 tulisha pale ambapo mara baada ya Mama Justine kumuona mkamwana wake Faraja amemkumbatia mganga, akamuita kwa sauti jina lake Faraja. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 7. Sauti ile iliweza kumpita mganga na kupita moja kwa moja katika masikio ya binti aliyejilaza kifuani kwa mganga, huku mikono yake akiwa kaipitisha mgongoni mwake. Akanyanyua kichwa chake, akamtazama mganga. Kumtazama kule kulifanya watazamane. Mama Justine akabaki amesimama akiwa na hema kwa kasi, huku akiwa anatazama chini alipokuwa amelala mwanae. Uchungu ulizidi kumkamata kadri alivyokuwa anazidi kumtazama kijana wake aliyelala, na mkewe alikuwa anafanya ujinga mbele yake. Alikuwa anazidi kuumia sana Mama Justine. Mzee Ndengo akageuza uso kumtazama Mama Justine, akamgeuzia mwili kabisa huku mgongo wake akimwachia binti. Vipi? Mbona unalia? Haujafanikisha kile ambacho nilikuagiza? Mzee Ndengo akiwa na uso mkavu usio hata na chembe ya aibu akamtupia swali hilo Mama Justine. Mama Justine kwa uso uliojaa jaziba akaunyanyua na kisha kumtazama mganga. Akabaki huku akiwa anatetemeka tu, huku matusi yote duniani akiyamaliza kimoyomoyo. Alibaki kimya tu akiwa anamtazama mganga huku akiwa anatetemeka. Vipi? Sina kuuliza wewe. Mama Justine alibaki kimya pasipo kuzungumza lolote. Alikuwa anafikiria tu kufanya lolote litakalo urarua uso wa mganga moyoni mwake. Alikuwa anatetemeka sana Mama Justine. Mzee wangu, huu ndio utu kweli uliopaswa kumfanyia kijana wangu. Ni kwamba matatizo yake umeyaona wayatumie kama fimbo ya kumchapia hivi? Ni kweli mganga, ulijiuliza mara mbili mbili kabla ya kufanya huu uchafu na mkamwana wangu. Mama Justine akaja kutakiwa anazungumza kwa sauti iliyojaa upole na uchungu sana. Mzee Ndengo yeye alibaki akiwa anamtazama tu. Na wewe Faraja, ni kweli na akili zako timamu umeshindwa kabisa kumvumilia kijana wangu? Sio wewe uliyeweka kiapo kwamba hutomwacha mpaka kifo? Au ndio mwanangu ameshakufa tayari na hamtaki kuniambia? Niambieni jamani, kama mwanangu ameshakufa ili na mimi nijue. Faraja wewe. Mama akamaliza kwa kilio kwa akiwa anatua sakafuni kwa kutumia magoti yake. Akapiga magoti huku akiwa analia kwa uchungu sana. Mume wangu, kwani huyu ni nani? Binti akaachia swali kwa akiwa anamtazama mganga Ndegu. Da, achana naye. Ni mteja wangu huyo. Mama Justine pale chini alitoa macho kwa mshangao sana akiwa analishangaa swali alilokuwa ameuliza mkamwana wake kwa mganga. Ikabidi aache kulia, akayaruhusu macho yake kumtazama Faraja kwa mshangao. We Faraja, hivyo unazungumza kweli ama mimi si ndio mama mkwe wako tuliyetoka wote kijijini na kuja huku kwa ajili ya kumleta mumeo ambaye ni huyu hapa chini? Mzee Ndegu alijitoa mwilini mwa binti na kuzipiga hatua kusogea ulipo usinga wake. Akauchukua usinga, akaukamatia mkononi mwake na kuzipiga hatua kuelekea alipokuwa Mama Justine. Akamfikia, akaanza kumzunguka zunguka huku akiwa anampiga na ule usinga kichwani mwake. Alifanya vile mpaka alipotimiza mizunguko 7, akasimama mbele yake. Aya, inuka. Mama Justine alionyesha kupoa, akainuka baada ya kauli ile. Maya, niambie umeleta nilichokuagiza? Akamdondosha swali kwa sauti iliyojaa unyenyekevu. Mama Justine akatikisa kichwa huku neno ndio likitoka mdomoni mwake. Haya, inabidi uvue nguo na uivae kaniki ile, twende pamoja tukaianze kazi. Mama Justine akazianza hatua kule ambapo alikuwa ameelekezwa. Alikuwa amelisahau kabisa lile jambo lililokuwa linamuumiza roho yake. Akaifikia kaniki aliyokuwa ameelekezwa na kuelekea nayo chumbani. Binti alibaki akiwa anamtazama tu Mama Justine hadi pale alipopotea katika upeo wa macho yake. Baada ya kurejea alikuwa amevaa kaniki. Mzee Ndegu akampa ishara ya kumfuata kwa kutumia usinga wake huku akiwa anaelekea nje. Mama Justine akatii, Akaanza kuzipiga hatua taratibu akiwa anafuata nyuma ya Mzee Ndegu. Mzee Ndengu akafanikiwa kufika nje. Akaangaza macho yake kila pande pale nje kabla ya kuinua mdomo wake na kuita, "Wempili na Wengumbe." Aliita majina hayo mawili kabla ya kufuatisha na neno njoeni mara baada ya kuitika. Wanaume wawili waliokuwa matumbo wazi wakiwa wamechorachora vifua vyao na nyuso zao kwa kutumia rangi nyeupe, huku wakiwa wamejifunga kaniki kutokea kiunoni kuelekea chini. Wakaacha kazi walizokuwa wanazifanya na kuzianza hatua kumsogelea Mzee Ndegu. Wakamfikia. "Ndio mkuu." Mzee Ndegu akawasogelea na kuteta neno katikati yao. Walionyesha kuelewana. Mmoja kaingia ndani huku mwingine akazipiga hatua kuelekea alipokuwa ngamia. Mzee Ndengu akamwamrisha Mama Justini amfuate. Wakaanza kuongozana. Waliongozana kuifuata njia ambayo hata Mama Justini hakujua kabisa ilikuwa inaelekea wapi. Ilikuwa ni njia iliyonakishwa kwa nyasi fupi fupi. Waliendelea kutembea kuifuatisha ile njia iliyokuwa inafifia na mwishowe kutawala nyasi ndefu na fupi. Walizidi kusonga mbele tu. Baada ya mwendo mrefu hatimaye wakafika kwenye mji uliopoa, mji uliotawaliwa na ukimya sana. Mji ule ulionyesha miaka mingi huko nyuma iliyopita kulikuwa na watu wanaishi, kwa sababu masalia ya nyumba ambazo hazikuwa zinakaliwa na watu maarufu kama magofu ziliendelea kuusamahi mji ule. Mji ule ulikuwa na mchanga wenye asili ya pwani, ulikuwa ni mchanga mweupe. Mzee Ndengu akazipunguza hatua alizokuwa anazipiga awali na mwishowe kusimama kabisa. Akamgeukia Mama Justini aliyekuwa nyuma yake. Mama Justini naye alisimama mara baada ya kuona mganga amesimama. Tumeshafika mahali ambapo kafara inatakiwa ifanyike. Ni mahali ambapo kutahalalisha uhai wa kijana wako na kifo chake pia. Mzee Ndengu alizungumza huku akiwa anamtazama Mama Justini usoni. Nakuomba sana mganga, mwanangu apone. Mama Justini alizungumza kwa sauti iliyoonyesha uhitaji wa jambo lile alilokuwa anazungumza. Hatima ya kijana wako iko kwa mizimu. Kwa hivyo kupona au kutopona kutategemea na ufuatiliaji wa masharti ambayo nitakupatia. Umeelewa? Ndiyo babu, nimekuelewa. Huu ni mji muhimu sana kwa kazi yangu hapa duniani. Ndio mji uliofukiwa mwili wa aliyenirithisha mimi mikoba pamoja na jina. Kwa hivyo kazi zangu zote zenye uwezo mkubwa kushinda mimi wanakuja kuzifanyia hapa. Na hata Mzee Ndengure mwenyewe hakuwahi kabisa kushindwa na jambo lolote chini ya jua. Kwa hivyo ukiona jambo limeshindikana hapa, basi hakuna mganga mwingine yeyote wala hakuna mchawi yeyote chini ya jua atakayeweza kulifanya. Mama Justini aliganda tu akiutazama mji ule wa maajabu ambao haukuwa ukimulikwa na jua, japokuwa jua lilikuwa linawaka. Ama kweli tembea uone, akajisemea tu katika moyo wake huku uoga pima ukimkamata. Haya, subiri vijana wafike. Kuna zana nimewaagiza walete. Wakifika tu tunaanza kazi yetu. Mzee Ndengu alizungumza kwa akiwa anazipiga hatua kutembea tembea eneo hilo. Mama Justini alikuwa amebaki ameganda tu. Nyumbani kwa Salama, Salama pamoja na Salange walikuwa wanaendeleza tu mambo yao. Wewe unataka kufanya nini? Mkono unaopeleka wapi huko? Lilikuwa ni swali ambalo lilitoka kinywani mwa Salama huku akiwa anajiinua kutoka kitandani. Alishtuka na kuhoji swali hilo huku akiwa anautoa mkono wa Salange. Ulikuwa umeshaingia kwenye pindo ya nguo yake ya ndani tayari kwa kugusa nyama nyama za Sharuma. Kushtuka kule kulikuwa kumetokana na paka aliyekuwa amemparua makucha yake miguuni mwake, na pengine bila paka huyo kufanya vile angejikuta akiwa anaingia katika dimbwi zito sana la mahaba na Salange, hali ambayo ingepelekea kuharibu maagizo aliyokuwa amepewa na babu. Akanyanyuka kutoka pale kitandani na kusimama sakafuni. Akachukua upande wa kanga aliyokuwa ameuacha kitandani na kuufunga vyema katika mwili wake. Vipi sasa? Salange akaachia swali hilo huku akiwa anamtazama Salama kimatamanio. Salama akaachia tabasamu na kurejea tena pale kitandani. Aliketi. Unajua nini? Hiki chumba kina joto sana. Alafu sauti inaweza kupenya hadi huko sebuleni watu wakasikia. Kwa hiyo kuna sehemu nataka tuende ambako tutafanya haya yote kwa uhuru. Ni kama kauli ile iliyomshtua sana Salange kutokea kwenye pepo la mahaba lililokuwa mwilini mwake. Akaikumbuka vyema kauli ya bibi kuhusiana na jambo hilo, na hapo ndipo alipokumbuka kwamba kumbe alikuwa kazini. Usikatae, mkubalie. Sauti ile ya bibi ikajirudia tena katika kichwa chake.
Na ilikuwa ni kama anaambiwa wakati ule. Suruali yake iliyokuwa imejazia kwa mbele taratibu ikaanza kurejea katika hali yake ya kawaida. Sawa, hamna shida. Salange akajikuta akiwa anajibu kukubaliana na swala lile la Salama. Salama karuka kwa furaha na kisha akamwachia busu la shavuni Salange. Naomba unipe dakika moja tu mpenzi. Sawa. Akazungumza vile huku akiwa anaiacha kanga yake pale kitandani na kuelekea bafuni. Salange akabaki tu amedoa akishangaa hayo yote yaliyokuwa yanaendelea. Mambo hayo alikuwa akiyaona kwenye movie tu bila kujua uhalisia wake, lakini leo hii alikuwa anayaona live kabisa, na tena si kuyaona pekee, bali yakimtokea yeye mwenyewe. Wakati akiwa mahali pale, kuna kitu ghafla kilipita katika kichwa chake. Kupita kwa kitu kile kichwani mwake kilimpelekea kudunda kwa moyo wake. Akainuka kutoka pale kitandani alipokuwa amejilaza wakati ameachwa na Salama. Shuka. Akajistukia akiwa anazungumza ndani ya nafsi yake, huku macho yake akimsaidia kupepesa pepesa ndani ya chumba kile kulitafuta shuka ambalo alikuwa amekuja nalo kutokea kwa bibi. Alikuwa anajua fika kwamba bila kuwa na shuka lile basi ni sawa na bure, hawezi kufanya kazi ambayo alikuwa ameagizwa na bibi. Akaitoa miguu yake sakafuni upesi, akasimama na kuanza kuzipiga hatua kuelekea mlangoni, huku akiwa anaikaza suruali yake iliyokuwa imemteremka. Lakini hakuona, hakuweza kuliona shuka alilokuwa amekuja nalo. Jasho jembamba lilikuwa limeanza kumtoka kwa hofu sana. Tayari akili yake ilikuwa imeshachanganyikiwa, haikuwa sawa kabisa. Akaufungua mlango kwa kasi huku akiwa anatokea koridoni, akayangaza macho yake chini sakafuni kuliko kuwa na marumaru, lakini bado hakuona kabisa lile shuka. Mara akajikuta akiwa anagongana na yule dada wa kazi aliyekuwa amempokea. Samahani, dada alizungumza vile huku akiwa anamtazama Salange. Eti umeliona na niliu? Salange wakati akiwa anaendelea kujikanyaga kanyaga kuuliza swali lililokuwa linampa shida kuuliza, yule dada akamwonyesha mfuko aliokuwa ameushikilia mkononi mwake. Ule usahau mfuko huu uliokuja nao. Dada alizungumza vile akiwa anamkabidhi Salange. Salange akaupokea kwa nguvu. Kitu cha kwanza kukifanya ilikuwa ni kuanza kupekua ndani ya mfuko ule. Akazishusha pumzi kwa nguvu mara baada ya kuhakikisha lile shuka alilokuwa amekabidhiwa na bibi bado lipo. Oh, asante sana, alizungumza vile kumwelekezea yule dada aliyekuwa bado yuko katika eneo hilo. Haya sawa, dada akajibu vile huku akiwa anaondoka. Salange akazipiga hatua kurejea chumbani, akaushika mlango na kisha kuzama ndani. Ulikuwa wapi? Alipokelewa na swali hilo mara tu baada ya kuzama mle ndani. Akanyanyua uso wake kumtazama aliyekuwa amemtupia swali hilo. Ndipo alipokutana na Salama aliyekuwa akimalizia kuzificha nyama nyama zake za sheroma kwa kutumia kufuli la pinki. Nilikuwa naangalia tu mazingira huko, Salange akamjibu vile huku akiwa anazipiga hatua na kusimama nyuma yake. Akamkumbatia Salama kwa nyuma. Ila jamaa mazuri hili, kabla hata ya kufanya dawa nitahakikisha namshughulikia ipasavyo. Sharti si kwamba siniguse mimi tu, basi hilo halina shida. Hayo yalikuwa ni mawazo ya Salange kipindi bado akiwa kaukumbatia mwili wa mwanamama Salama. Na hata upande wa Salama pia nako alikuwa hajabaki kimya, naye pia alikuwa anazungumzia na moyo wake. Linaonekana lina tamaa sana ile. Ngoja atafurahi tu na show leo, na hakikisha simpi muda wa kulamba. Niache basi kwanza baby, nimalizie kujiandaa. Ngoja tufike huko kwanza, utanifaidia hadi ufurahi. Salama alimaliza kuwaza katika moyo wake na kisha akazungumza maneno hayo na kujigandua katika mwili wa Salange. Salange akamwachia, akazichukua nguo zake alizokuwa amezipanga kuzivaa, akazipachika katika mwili wake. Baada ya Salama kuhakikisha ameshapendeza, wakaanza kuzipiga hatua kuelekea nje. Hatua chache mara baada ya kutoka chumbani mle, Salama akiwa nyuma huku Salange akiwa mbele kuelekea kule sebuleni kuliko kuwa na mlango wa kutokea nje. Salama macho yake yaliganda mkononi mwa Salange alipokuwa amekamatia kitu. Akazipiga hatua kumwahi, akamfikia na kisha kuupitisha mkono wake kiunoni mwake. Baby, umechukua nini kwani? Salama akaachia swali hilo huku macho yake yakitua kwenye kilichopo mkononi mwa Salange. Salange akageuza uso wake kumtazama Salama huku akiwa anatengeneza tabasamu pana tayari kwa kujibu swali hilo. Lakini kabla hata hajafanya hivyo, kuna sauti ikamjia kichwani mwake Salange. Atafahamu unachoenda kufanya, lakini hatojua zana ulioingia nayo. Kwa hivyo hakikisha kwamba halioni shuka ulilobeba.
Hata akilazimisha kuliona basi usimpe hiyo nafasi. Akaishia tu kutabasamu mara baada ya kukumbuka maneno hayo ya bibi. Akampotezea na busu la shavuni lililokuwa limemsahaulisha kabisa jibu la swali alilokuwa ameuliza. Muda mchache baadaye walikuwa nje ya geti la kuingilia ndani ya nyumba ile. Dereva wa Salama ambaye alikuwa ameshapewa taarifa juu ya safari hiyo kabla ya Salama kutoka mle ndani, alikuwa ameshafika tu muda mrefu na kupaki gari yake nje akiwa anamsubiri bosi wake. Salama na Sulunga wakaingia ndani ya gari. Safari ikaanza huku kila mmoja akiwa na lengo lake katika kichwa chake. Kwa mganga Ndengu, mara baada ya dakika kadhaa kukatika kukitawaliwa na ukimya, huku Ndengu akiwa anazuru katika mazingira ya eneo hilo, mara vishindo mithili ya kundi kubwa la watu waliokuwa wakisafiria usafiri wa farasi vikaanza kusikika. Mama Justin akiwa katika eneo hilo amesimama, akageuka nyuma haraka ambako ndiko vishindo vilikokuwa vinatokea. Lakini hola, hakuweza kuona chochote zaidi ya mawe pamoja na magofu yaliyotulia tu nyuma yake. Zile sauti bado ziliendelea kusikika. Akageuza uso wake mbele kutazama kule ambapo alikuwa amemuona Ndengu anaelekea. Lakini hola, hakuweza hata kumuona mganga. Mapigo ya moyo yakaanza kumwenda mbio sana. Vile vishindo sasa vilikuwa vimeanza kusikika kwa kasi katika masikio yake. Woga ukazidi kumvaa. Akageuka nyuma huku akiwa na hofu pengine msafara ule upo karibu yake na muda wote ungemzoa. Mara upepo wa ghafla tena mkali uliosababisha vumbi katika eneo hilo ukaanza kuvuma. Lala chini. Sauti iliyotoka kwa kishindo ikazungumza kwa kutetemesha. Sauti ile iliweza kupokelewa vyema na masikio ya Mama Justini, na bila kupoteza muda akafanya vile kama sauti ilivyokuwa imemwelekeza. Akalala chini huku akiwa anaziba masikio yake yaliyokuwa yakivumiwa na upepo ule kwa kutumia mikono yake. Alitulia pale chini akiwa anasubiri hatima ya upepo ule mkali uliokuwa unapeperusha kaniki aliyokuwa ameivaa. Akaitoa mikono yake masikioni na kujitahidi sana kuizuia kaniki ile iliyokuwa ikipeperushwa na upepo ule, lakini hakufanikiwa. Akashtukia kaniki yake aliyokuwa ameivaa ikibebwa na upepo. Akanyanyua uso wake kuitazama kaniki ile iliyokuwa imeshavushwa na upepo katika mwili wake. Hakuweza kabisa kuiona. Eneo lote lilikuwa limetawaliwa na vumbi kiasi kwamba huwezi kuona chochote kabisa kilichokuwa kikionekana hapo awali. Upepo uliendelea kuvuma. Mama Justini akatulia tu akiwa anasubiri hatima yake. Upande wa pili nako, mara baada ya mwendo mrefu, Salama na Salange wakiwa kwenye gari, ghafla gari ikasimama katikati ya barabara. Kusimama kule kwa sababu kule kwa ghafla. Kwa hivyo Salama na Salange wakasogezwa mbele kwa haraka na kubabatizwa kwenye siti. Pumbavu kweli wewe, ndio uendeshaji gani huo? Salama akampayukia dereva wake huku hasira zikiwa zimemjaa pima. Dereva akageuza uso wake nyuma kwa unyonge. Bosi, mafuta. Mafuta? Ina maana leo hukujaza full tank? Bosi, hata mimi nashangaa kwa sababu nilijaza full tank wakati tunakuja huku. Sasa hapa mshale unaonyesha kwamba umeenda chini ghafla bila hata kuwa na alarm. Kitasa umeanza uhuni, si ndio? Hapana bosi. Yaani hata mimi nashangaa kwa sababu ulaji wa mafuta sio wa kawaida kabisa na gari haina tatizo hilo. Salama kaisha kufyanya finya tu huku akiwa anafungua mlango tayari kwa kushuka. Mara simu yake iliyoko ndani ya mkoba wake ikaanza kuita. Akashuka ndani ya gari pamoja na mkoba wake, akaitoa simu. Alipoitazama kwenye kioo cha simu ile akakutana na jina la babu. Alishtuka kidogo, akajisogeza hatua chache mbali kidogo kutoka pale kwenye gari kabla hajaipokea simu ile. Akaipokea na kisha kuiweka sikioni. Salama, uko wapi? Hilo ndilo lilikuwa ni swali lililopenya katika masikio yake mara tu baada ya kuiweka simu yake sikioni. Salama akaangaza macho yake upande alipokuwa ameiasha gari na akamjibu babu huku akiwa anashusha sauti. Niko njiani. Ina maana kwamba aliyoko kule kwenye chumba sio wewe? Swali hilo lilitoka likifuatwa na mlio wa betri low, na hata kusikia tena neno jingine. Simu tayari ilikuwa imeshazima. Ilikuwa ni tukio la ajabu sana kuwahi kutokea, kwa sababu simu aliyokuwa nayo ilikuwa ni full charged. Iweje sasa izimike vile ghafla? Alianza kuwaza kuwa inawezekana kwamba hata gari kuisha mafuta haikuwa mchezo wa dereva aliyekuwa anamwamini kwa mengi. Kichwa kilianza kucheza huku nywele zikimsimama dede. Ni nani aliyekuwa katika chumba chake cha siri? Ndio swali ambalo lilikuwa linaendelea kutesa sana ubongo wake Salama. Vipi mpenzi? Twende basi. Alishtuliwa na kauli hiyo kutoka kwenye mawazo makubwa aliyokuwa nayo. Alipotazama mtoaji wa kauli ile, Ndipo alipokutana na Salange. Kwani gari imeshajaa mafuta tayari? Ya, kulikuwa na tatizo kidogo tu, sasa hivi liko sawa. Wakaongoza kulielekea gari, wakaingia kwenye gari huku bado Salama akiwa haamini, na kweli gari likawaka na kisha wakaendelea na mwendo. Ndani ya mji wa mizimu, mara baada ya dakika 10 za kudumu kwa upepo ule, hatimaye ukimya ulitawala. Hali ikarudi kuwa shwari kama awali. Mama Justine aliyekuwa amevamiwa na vumbi jekundu katika kila kona ya mwili wake, licha eneo hilo kuwa na mchanga mweupe, akanyanyuka na kisha akasimama na kuanza kujifuta vumbi. Na hapo ndipo alitambua kwamba hakuwa na nguo yoyote katika mwili wake zaidi ya vumbi tu peke yake. Kadri alivyokuwa anazidi kulifuta vumbi lile, ndipo mwili wake ulivyokuwa unaonekana kuwa mtupu kabisa. Akaamua aliache vumbi. Na uzee wangu wote unakalishwa nje utupu hivi kweli? Haya. Mama wa watu akabaki tu akiwa anasikitika kadri alivyokuwa akijitazama mwenyewe. Wakati akiwa anaendelea na zoezi la kujikagua, kuna sauti za watu kama wakizungumza alianza kuzisikia katika masikio yake. Akanyanyua uso wake, ndipo alipokutana na kundi la wanaume wakiwa wametazamisha macho yake kwake. Akawahi kuziba sehemu zake za siri kwa kutumia mikono yake huku akiwa anaibana miguu yake. Mama mwenyewe si ndio yule au? Mama, sogea huku basi. Hatuwezi kuzika mpaka wewe uwepo bwana. Aliyatua macho yake pima mara baada ya kusikia kauli ile kutoka kwa wanaume wale waliokuwa wakimwonyesha vidole yeye. Mapigo ya moyo wake yakaanza kwenda mbio sana. Hisia kwamba Justine wake hakuwa tena duniani ikamvaa. Njoo bwana. Njoo, usiogope. Pita, we pita tu. Sauti za wanaume wale zilizidi kuhimiza huku wote wakitazamia upande wake. Akiwa bado anajishauri nini la kufanya, ndipo akamuona mama akiwa anapita upande wake wa kushoto huku akiwa mtupu kabisa. Mama Justine aliyatoa macho yake pima akiwa anamtazama yule mama aliyekuwa akitembea kwa mwendo wa polepole. Akaanza kuhema juu juu asiamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona. Yule mama alikuwa ni yeye mwenyewe kwa asilimia zote, kuanzia muonekano wa mwili hadi vumbi la mwili. Ilikuwa ni bado kidogo tu azimie, lakini akakaza moyo ashuhudie mchezo ule. Naye akazipiga hatua kumfuata yule mama nyuma yake. Mama alizidi kujongea taratibu, akawafikia wanaume wale waliokuwa wamempokea kwa kumpatia mikono yao. Mama Justine wa kweli alishangaa sana kumwona yule mama akiwapa mikono wanaume wale na kupenya katikati yao bila uoga wa aina yoyote, licha kwamba alikuwa ni mtupu. Alishangaa sana, na hapo ndipo alijikataa kabisa kwamba mtu yule hakuwa yeye, kwa sababu yeye hakuwa na ujasiri wa namna ile, yaani kupita mbele ya wanaume alafu yuko mtupu kabisa. Katu hakuweza kabisa, akakataa kabisa kwamba sio yeye. Mama Justine akazipiga hatua kusogea karibu kabisa kushuhudia wanaume wale walikuwa wanataka kumzika nani. Akafika eneo lile na kumshuhudia mama yule aliyekuwa anafanana kabisa naye akiwa ameingizwa ndani ya shimo lililokuwa limechimbwa mithili ya kaburi. Akayakodoa macho yake kushuhudia kinachotendeka ndani mle. Mara akamuona mwanaume mmoja kati ya wale wanaume akiwa anainamisha shingo ya ngamia ndani ya shimo lile kwa kumwegemeza pembeni. Wenzake walikuwa wamemshikilia yule ngamia, na bila kuchelewa panga lenye ukali likapita katikati ya shingo ya yule ngamia kabla ya kutenganisha na kichwa chake. Mama Justine akiwa nje akiwa anatazama kile ambacho kilikuwa kinaendelea, alishindwa kabisa kuvumilia, akajikuta akiwa anaupeleka uso wake pembeni. Kufanya vile kwa kuwa kulikuwa kumesindikizwa na mshtuko, kwa hivyo ikasababisha ayumbe. Kuyumba kwake kulimpelekea kutafuta balance ya kuweza kujizuia, kwa kuwa hakukuwa na miti wala sehemu yoyote ya kujisikiza zaidi ya watu. Akaamua apeleke mkono wake kushikiza kwa watu waliokuwa wamesimama karibu yake. Ni kama alikuwa anaota vile, lakini hola, mikono yake ilikuwa imekamata hewa. Kitendo kile kwa kuwa kukitegemea, akajikuta akiwa anadondokea ndani ya kaburi hilo kama zigo la mahindi. Wakati anafika tu chini, na damu za ngamia aliyokuwa ameshuhudia kichinjwa nazo zilikuwa ndo zinawasili mle kaburini, zikamwagika katika mwili wake, kichwa nacho kikadondoka pembeni yake. Mle ndani ya kuweza kabisa kumwona yule mama, alikuwa ni peke yake ndani ya shimo hilo. Hata aliponyanyua uso wake kutazama nje pia hakuweza tena kuliona lile kundi la wanaume wote waliokuwa watupu. Wakati bado akiwa ameduaa ndani ya shimo hilo, ndipo alishtuliwa na sauti iliyokuwa imepaza huku ikiwa inamuita mama. Akanyanyua uso wake kutazama nje kule sauti ilipokuwa imetokea.
Macho yake yaligongana na macho ya Mzee Ndengu aliyokuwa amenyosha mkono kumwelekezea yeye mle ndani ya kaburi. Japo kulikuwa na umbali mrefu kutokea alipo yeye na mganga Ndengu, lakini akaonyesha mkono wake vile vile. Akabaki amedoa mara baada ya kuona mikono yao imegusana. Mzee Ndengu akamvuta na kumtoa mle shimoni. Hiyo ndio kafara ambayo ilitakiwa kufanywa ili kumrejesha kijana wako duniani, na tumeshafanikiwa. Mzee Ndengu alizungumza vile huku akiwa anampatia Mama Justin kipande cha kaniki kilichokuwa kimedondoka katika mwili wake. Mama Justin akakipokea na kisha kukivaa. Akanyanyua uso wake na kisha kumtazama Mzee Ndengu mara baada ya kujifunga ile kaniki. Kwa hiyo kijana wangu tayari amepona. Akamwachia swali hilo Mzee Ndengu huku akiwa anamtazama kwa macho aliyotamani kusikia jibu la ndio. Mzee Ndengu akajikuta anaacha tabasamu kabla ya kuzungumza. Ndio, ameshapona tayari. Oh jamani, kweli mganga? Kabisa. Jiandae tu kulipa fadhila. Ndengu alizungumza vile huku akiwa anamtazama Mama Justin kwa macho aliyokuwa anaonyesha kuhitaji kitu fulani. Haina shida mganga. Kiasi chochote kile mimi nitakulipa. Kijana wangu kupona ni kubwa sana kuliko hata kiasi chochote kile. Mzee Ndengu alibaki akiwa ameliachia tabasamu kwa akiwa anaendelea kumtazama Mama Justin kwa macho aliyohitaji kitu fulani kutoka kwake. Sawa. Twende kwanza Kiringeni ukamuone kijana wako, na kisha tutaangalia namna ya kurejesha fadhila bila kuwa na malipo makubwa. Sawa mganga, nitashukuru sana. Wakaongozana na kuanza kuondoka kurejea Kilingeni. Mara kuna sauti ilianza kumuita mganga. Ilikuwa ni sauti nzito ilisikika kutokea nyuma yao. Alianza kusimama, alikuwa ni Mzee Ndengule na kisha kufuatiwa na Mama Justini. Mzee Ndengu akageuka nyuma. Alishangaa sana kuona macho yake yamegongana na macho ya binadamu aliyekuwa amevalia mavazi ya kiganga huku usoni akiwa na hasira pima. Mzee Ndengu akamgeuzia uso wake Mama Justini ambaye naye pia alikuwa ameshageuka kutazama kule ambapo alikuwa amesimama yule mtu. Nenda Kiringeni haraka, akamwamrisha vile Mama Justini. Mama Justini alibaki ameganda asielewe kabisa nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Alikuwa hajui. Nimekuambia ondoka. Mzee Ndengu alizungumza kwa sauti ya juu iliyomshtua mpaka Mama Justini mwenyewe. Hakuwa tena na la kusubiri. Akazianza hatua kuondoka katika eneo lile huku akiwa anakimbia. Ndengu akageuza uso wake kwa mtu yule ambaye tayari alikuwa ameshafika katika eneo hilo. Wewe ni nani? Na unataka nini? Ndengu akaliachia swali hilo kumwelekezea mtu yule. Nikuulize wewe hilo swali. Kwa nini unafuatilia maisha yangu? Mwanaume yule aliyekuwa na mavazi ya kiganga alizungumza vile kwa jazba akiwa anamtazama Ndengu. Nani amekupatia haki ya kuzungumza na sauti hii ndani ya himaya yangu? Sihitaji ruhusa ndio nizungumze. Kwa nguvu nilionayo naweza kuzungumza mahali popote pale. Ndengu akabaki kimya tu akiwa anamtazama kwa makini ule mwanaume. Kujiamini kwake ili hali yuko katika himaya yake yenye mizimu yake kulianza kumpa shaka kidogo Ndengu. Daya. Akalitua swali hilo kwa mwanaume yule. Yule mwanaume akaachia tabasamu kwa akiwa anaonekana amepunguza jaziba yake aliyokuwa nayo. Akazipiga hatua kusogea alipokuwa amesimama Mzee Ndengu. Akamfikia. Naomba kile ulichokiweka katika kile chumba ukakiondoe kabla hakijachafua hali ya hewa. Mzee Ndengu akarejesha kumbukumbu zake nyuma mara baada ya kauli hiyo iliyojaa upole kutoka katika kinywa cha mtu ule. Baada ya kufika katika mji ule na kumwelezea Mama Justin wasubiri baadhi ya zana kutoka kwa watu waliokuwa wamewaagiza, akazipiga hatua kuingia ndani ya pango katika moja kati ya gofu lililoko mahali pale. Alipofika pale ya kuchelewa, akaanza kufanya tambiko la kuzungumza na mizimu wake aliyokuwa anawaita Ndengure. Baada ya tambiko hilo, amri ya kuelekea katika chumba kilichokuwa kimehifadhiwa chupa aliyokuwa ameingizwa Justin ikafuata. Kufumba na kufumbua, akajikuta yuko katika chumba ambacho ilikuwa imehifadhiwa chupa ile. Akaanza kunusanusa kwa kutanua pua zake kutafuta chumba chenye ile chupa. Muda mchache baadaye akafanikiwa kuipata. Akazama ndani mara baada ya kupenya kupitia kiwambazani. Mle ndani akaanza kuyangaza macho yake kutafuta ile chupa, lakini hola, hakukuwa na chochote ndani ya chumba kile zaidi ya kuta nne zilizoshikilia chumba kile. Akapuliza kwa kutumia mdomo wake pembe nne zote za chumba kile. Akayafumba macho yake, akaanza kuchezesha midomo yake haraka haraka mithili ya mtu aliyekuwa anatafuna mahindi tayari kwa kuyameza. Aliendelea na kitendo kile hadi pale alipohisi mabadiliko katika mwili wake. Ghafla ikapiga radi iliyotoa muungurumo wa nguvu.
Akayafumbua macho yake huku akiwa anaacha kuchezesha midomo yake. Alipotazama mbele yake alikutana na bwana mdogo aliyeketi huku kichwa chake akiwa amekilaza kwenye magoti yake mara baada ya kuyakunjia kwa juu. Pembeni yake kulikuwa na chupa iliyojaa maji. Chumba kilikuwa kikifuka moshi wa rangi nyeupe. Akazipiga hatua kuisogelea ile chupa, akaifikia. Mara mungurumo mithili ya simba dume kutoka kwa kijana yule aliyekuwa ameketi pale sakafuni ukasikika na kupenya masikioni mwa Mzee Ndengu. Mzee Ndengu alimgeukia kijana. Kijana taratibu akanyanyua uso wake na kumtazama Mzee Ndengu. Macho ya kijana huyo yaliyokosa kiini cheusi yakaganda akiwa anamtazama Mzee Ndengu. Akaanza kuunguruma huku akiwa anafunua kinywa chake. Damu kutokea ndani ya kinywa hicho zikaanza kumiminika kuteremka chini kupitia katikati ya meno yake marefu yaliyokuwa yameachana. Ilikuwa ni ngumu sana kuamini kama huyo ndiye yule Juma aliyekuwa mtoto mwema wa kibinadamu miaka kadhaa huko nyuma iliyopita. Alionyesha ishara ya kunyanyuka kumfuata Mzee Ndengu. Mzee Ndengu akaonyesha ishara ya kumzuia huku akiwa anaongea maneno fulani ya kiganga. Simika. Simile. Kasi kusi kusi. Kusi kasi kasi. Simika. Simile. Juma akatulia na kurejea kama ilivyokuwa awali. Akakilaza kichwa chake na ukimya ukatawala. Mzee Ndengu akaigeukia ile chupa na kisha kupeleka mkono wake. Ni kama vile shoti ya umeme ilimtandika katikati ya mkono wake. Akajikuta yuko chini huku maumivu ya mkono ule yakifuata. Akanyanyuka, akaingiza mkono wake ndani ya shuka lake kwa mbele na kuchomoka na karatasi iliyokuwa imefungwa fungwa. Akiwa bado yuko pale chini, akaifungua karatasi ile na kuchukua unga unga aliyokuwa amekutana nao ndani. Akajipulizia mwenyewe kwanza kabla ya kunyanyuka na kuelekea mahali ilipo chupa ile. Akapuliza unga ule kwenye ile chupa, akaupeleka mkono wake kuichukua ile chupa. Safari hii hakuna baya lolote ambalo lilikuwa limemfika. Akafungua mfuniko wa chupa ile, akachukua ule unga na kisha kunyunyizia ndani ya chupa ile, na kisha akaifunga tena na kuirejesha pale pale. Haikuchukua muda mrefu, akanyanyua mikono yake na kisha kupotea kabisa katika eneo hilo, na akarejea kule kwenye mji tulivu ambako ndiko alikuwa amekamilisha kafara yake. Mzee Ndengu alikuwa amemaliza kuyakumbuka hayo yote kipindi ule mtu akiwa bado anamtazama akitarajia jibu kutoka kwake. Mzee Ndengu akaachia cheko la kiganga mara baada ya kumbukumbu zile. Unafikiri kwamba unaweza kubadilisha mawazo yangu kwa mdomo wako uliopauka kwa pombe za kienyeji? Ndengu alizungumza vile kwa dharau sana. Unasemaje? Hivyo najua kwamba mtu unayezungumza naye sio mtu wa kawaida kama unavyofikiria. Unajua kama naweza kugeuza kitu chochote ambacho nataka kiwe. Ndengu akaachia cheko la dharau mara baada ya kauli ile kutoka kwa yule mwanaume. Cheko hilo lilimkera sana yule mganga. Akaandaa mkono wake aliokuwa ameukunja ngumi, akaurusha kumwelekezea Ndengu. Ndengu aliweza kuona, akaudaka na kurudisha kwake uliotua kwa pani kwa mganga yule. Kwa uchawi hauniwezi, na hata kwa ngumi pia hauniwezi. Pumbavu wewe. Akamsukuma vile mara baada ya kauli hiyo. Yule mwanaume mara baada ya kupepesuka kwa muda mchache akasimama tena imara, akazikunja ngumi tena. Wewe sio wa kukupiga na uchawi kabisa, ngumi tu zinakutosha. Yule mganga mgeni alizungumza vile huku akiwa anajiandaa kumtandika kwa ngumi Mzee Ndengu. Mzee Ndengu naye akajiandaa, lakini kabla hajafanya lolote tayari alikuwa ameshavamiwa na ngumi iliyotoa usoni mwake karibu na jicho. Ndengu akarudi nyuma kwa upesi huku mikono yake akiwa ameshikilia sehemu ile ambayo alikuwa amepigwa ngumi. Kabla hajatulia, akashtukia shingo yake imeshikiliwa na kutiwa kabari kutokea nyuma yake. Akajitahidi sana kuifungua kabari ile, lakini wapi, ndio kwanza alikuwa anazidi kukazwa, jicho likamtoka. Kabari ile ilikuwa imekamata shingo yake barabara. Jasho likaanza kummiminika mganga Ndengu. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo. Mimi naitwa Felix Mwenda.